Habari ya muda huu, napenda kuwasilisha clip hii fupi ambayo ni kama barua ya wazi ambayo itakuwa na maoni yangu kuhusu ishu ya maji. Hapa ni Rombo, ni wilaya ya Rombo, na katika maoni yangu haya ama barua hii ya wazi nitakwenda kuzungumza. Kwanza nitapongeza, kiukweli kuna haja ya kupongeza serikali na mamlaka ile inayohusika na maji safi na maji taka hapa Rombo, kwa sababu hatua kubwa ambazo zimepigwa sio za kuacha tu hivi hivi, pamoja na kwamba ni majukumu yao, lakini tunaoishi hapa kwa miaka mingi tunajua changamoto ya maji ilivyo, hasa ukanda wa chini. Sasa kwa nitakwenda kuwapongeza kwa kazi walofanya, lakini nitawapa na changamoto kidogo ambayo bado tunaipata, alafu nitatoa na mapendekezo kwa mamlaka pamoja na serikali, kwa sababu mamlaka hii najua iko chini ya Wizara ya Maji, chini ya Mheshimiwa mbunge Jumaa Aweso. Sasa haya maji unavyoona yanatoka hapo, leo ni siku ya Jumatatu na sasa hivi ni saa 6 mchana. Maji mara ya mwisho yalitoka Jumamosi kama sio Ijumaa, sikumbuki vizuri, na sio mbaya kwa sababu haikuwa hivi, lakini kuna changamoto. Sasa kabla sijaenda hata kwenye hizo changamoto, ni washukuru kabisa mamlaka ya maji safi na maji taka ama usafi wa mazingira Rombo inaitwa, ambayo ilichukua vijiti kutoka kwa Kiliwota ambayo ndio kampuni ilikuwa inasambaza maji katika wilaya hii hapo kabla na maeneo mengine mengi tu. Kuna maboresho ambayo tumeanza kuyaona. Kuna maji yamechimbwa ukanda wa chini, yanapandishwa juu kidogo, alafu yanaanza kusambazwa kwa wananchi, na angalau tunaona kuna ahueni fulani, japo mgao ni mkali kweli kweli, ni mkali sana mgao kulingana na idadi ya watu na mahitaji, lakini hatuwezi kuyamaliza matatizo yote kwa wakati mmoja, inachukua muda, ni process kidogo. Kwa hiyo hongera sana kwa serikali, na nimeona pia jitihada kubwa ambazo zinafanyika za kununua mitambo ile ya kuchimba maji na jitihada nyingine nyingi ambazo zinafanyika ndani ya Wizara ya Maji ambazo tunaziona kila mara, na hata huku mashinani kwenye grassroots kabisa kama hapa Rombo, tunaona pia wataalam hawa wa mamlaka ya maji wanavyohangaika, mafundi wao wanavyohangaika na sisi huku wanatusaidia ukiwa na changamoto na nini. Kwa hiyo sio kazi ya kubeza, ni kazi kubwa inafanyika. Sasa pamoja na kazi hiyo kubwa inayofanyika, kuna changamoto, na changamoto yangu nitakwenda kueleza tu hapa kwamba haya maji yanavyofunguliwa yanatoka kwa muda mfupi sana, yanatoka kwa muda mfupi kweli kweli. Na ratiba bado haijaeleweka vizuri. Kwa hiyo ni rahisi maji yakafunguliwa, alafu ndani ya muda ambapo yamefunguliwa hata mtu usijue, kwa sababu haya mabomba tunayafunga ili pia kupunguza gharama ile, kwa sababu ukiacha wazi pia mita inaendelea kusoma, na ukiacha wazi maji yakaja alafu hamna kitu cha kukinga, pia unakuwa unapoteza maji. Sasa leo Jumatatu hapa nyumbani tuko watu kadhaa, wengine wamekwenda kwenye shughuli zao shambani, wapi wapi. Kwa hiyo kwa sababu maji yamepungua, mimi nikawa nafanya shughuli zangu za hapa nyumbani. Sasa maji yametoka kwenye saa 4 hivi, nilikuja kuchungulia, yalikuwa hajaanza kutoka. Nikaja saa 5 kama na nusu huko, saa 6 kasoro hivi ndio yakawa yameanza kutoka. Sasa kwa bahati mbaya nikawa nimepata kadharura fulani, kuna kazi moja ilikuwa inaendelea mahali, ikabidi niende mara moja.
ili nije niendelee kuchota. Sasa nimerudi saa hizi kuja kuchota kama baada ya dakika 20 hivi, nusu saa, hali ninayoikuta ndio hii. Kwa hiyo maji ni kama yashakatika, yani hapa maji hakuna, yani ni kama yanaishia, na maji niliyoambulia ni hayo hapo peke yake. Sasa yani nakuta ni kama amefunguliwa labda lisali moja au lisali moja na nusu, sijajua wanafanya namna gani, lakini pia ratiba sasa zijulikane ili tujue kwamba muda fulani ndio maji yanatoka na yatatoka kwa muda fulani, kwa sababu hapa ilibidi, yani inabidi kila saa uje kuchungulia, yani una either uache bomba wazi uweke hapo na mpira au nini, lakini sasa kwa hiyo ni upotevu wa pesa na maji pia yakitoka kama hamna mtu wa kukinga yanakuwa tena ni hasara, ni kutumia maji vibaya. Sasa ningeomba mamlaka inayohusika hapa wilayani Rombo watusaidie angalau ratiba, na hapo hapo naomba pia kupendekeza katika hiyo ratiba angalau siku za wikiendi ziwekwe, angalau siku za Jumamosi na Jumapili maji yatoke, kwa sababu hizo siku ndo angalau kwa wale zile familia ambazo kunakuwa na watoto, angalau basi wanaweza wakagawana watoto wakawa wako nyumbani, wako around. Kwa hiyo maji yanavyotoka wanakuwa wanakinga maji hayo. Lakini pia mamlaka inaweza ikaangalia kama inawezekana maji haya yawe yanatoka basi hata jioni, aidha jioni au asubuhi sana. Nafikiri wataweza kupokea na maoni ya watu wengine wakaangalia na utaalamu wao, kwa sababu mimi sio mtaalamu sana, ni mwananchi tu wa kawaida kwenye mambo haya. Kwa hiyo napendekeza kama wanaweza kayafungulia labda jioni au asubuhi ili watu waweze kujua siku fulani asubuhi maji yanatoka waweze kuchota, hizi siku za wiki, kwa maana kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Alafu siku za wikiendi, Jumamosi au Jumapili, ndio wanaweza wakaamua wakafungua kwa muda mrefu pia kidogo, kwa sababu watoto wanakuwa nyumbani, angalau naweza kugawana gawana hizo kazi, angalau itakavyotoka kunakuwa na mtu nyumbani wa kuchota. Na sio tu kuchota, hata kwa majirani, kwa sababu sio kila mtu ana bomba, kwa sababu haya maji pia tuna share. Kwa hiyo hata kwa jirani unakuta watoto wako nyumbani kwa wanaweza wakaja kwa wanachota. Lakini kwa hali hii, na si actually hili tukio sio la leo tu, ni mara nyingi inakuwaga hivi. Yaani maji yamekuwa kama kuvizia sana, yani inabidi uyawinde. Inabidi kuyawinda. Sasa hebu tuangalie namna ya kuweza kubadili hiyo ratiba kama inawezekana. Sifahamu sana mambo mengi, kwa hiyo unaweza kuangalia na maoni ya wadau wengine. Hayo ndiyo yangu kwa sasa, sitaenda mbali zaidi, japo najua changamoto bado ni kubwa, lakini haziwezi kuisha zote kwa wakati mmoja. Nimekaa hapa miaka zaidi ya 30, najua tabu iliyopo upande huu, especially ukanda huu wa chini na katikati hapa. Maji ni issue, lakini jitihada zinaonekana. Kwa hiyo hebu tusaidiane kwenye eneo hilo, na serikali bila shaka, serikali kuu wanaendelea kufanya mambo mengine, kama maji labda ni machache, maji yako chini mengi tu, wanachimba na nini, and then kwa wananchi kutunza tu hivi vyanzo vya maji na kutumia maji kwa uangalifu ili tupate wote na mambo mengine yaendelee kuwa vizuri. Kwa hiyo ni hayo tu yangu kwa sasa. Hii ni kama barua ya wazi, kwenda kwa mamlaka na wote tu wanaohusika, na wananchi wengine wanaweza wakaweka comment zao pia hapo chini, alafu wanaohusika wanaweza wakaangalia na kuona kama tunatatuaje changamoto hii kwa pamoja. Ni mwananchi wa kawaida kabisa, mdau wa kawaida wa hapa Rombo. Leo hii kitu bwana imeniuma sana kwa sababu maji haya sasa haya yanatosha. Yaani maana nilianza kukinga na hili nikijua hata naenda kutachukua hapo ya kufua. Haya sasa ndio yameishia hapo, nitafanyaje? Kwa hiyo Hebu tuone tuna solve vipi hii changamoto, wote wananchi, mamlaka, serikali, ili maisha yaendelee kuwa mazuri. Ni hayo tu kwa sasa. Nashukuru kwa kunielewa, na bila shaka hii video ama ujumbe huu ambao ni kama barua ya wazi tu inaweza ikasaidia katika kuweka mambo sawa sawa, kuboresha mambo zaidi yakawa bora zaidi kuliko yalivyo sasa. Asante. Yes, hii ni video ya mwendelezo wa video iliyopita ambayo inahusu maji hapa Rombo. Hii ni sehemu ya pili ambayo imetokea. Imebidi ni rekodi kwa sababu mwanzo nilirekodi changamoto ile, alafu nika niliandika tu ujumbe kwenye group fulani la Rombo waniambie kama na huko kwao ni changamoto ni hizi hizi maeneo yao, sababu Rombo ni kubwa hii. Sasa sijui kuna mtu alistuka akaenda akafungua, I don't know, lakini maji naona yamekuwa kama yanataka kutoka kuwa na spidi. Sasa sijui kama ni moja kwa moja ama na yenyewe walitesti tu kidogo. Kwa hiyo spidi ya maji kawaida ni ile ya mwanzo. Sasa kadiri ndio unavyozidi kwenda, unaona spidi inakuwa inapungua. Kwa hiyo inawezekana ni yale yalikuwa kwenye roli tu. Unaona? Saa zile ilikuwa saa 6, sasa hivi ni saa 8. Sasa hivi ni saa 8, kwa hiyo ilikata kabisa muda ule. Saa hizi ni kama sijui kama wamefungulia au nini kimetokea tena. Of course atakuwa amefunguliwa kwa sababu spidi sio ya maji yaliyokuwa tu kwenye roli. Yalikuwa ameisha kabisa kama mliona katika video iliyopita. Kwa hiyo hapa nimeikuta tu kwa sababu as you can see nilikuwa nafanya shughuli fulani fulani. Sasa nimekuja hapa nimekuta yametoka tena. Kwa nilikuja tu mara moja hapa nyumbani, kwa hiyo ikabidi nifungue tena kuangalia kama anatoka, ndo nikakuta yanatoka kwa spidi hiyo kubwa. Sasa unaona hii ni changamoto kwa kweli kwa mtu ambaye hayuko karibu na nyumbani na anafanya shughuli zake mbali. Maana yake ni kwamba hata haya kidogo nayoyapata hapa yeye hawezi kuyapata. Sasa naona at least ile beseni